Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu kutoka kila upande wa dunia, mahali popote ambapo unabarikiwa na sauti hii inapokufikia na ujumbe ule wa neno la Mungu ambao tunakwenda kuachilia mbele yako saa hii. Ni wakati mwingine tena tunakuletea aina nzuri ya maudhui ambayo Mungu ametujalia kusema na wewe. Basi ni Injili ya Marko sura ya 8 aya ile ya 27 hata aya ya 30. Nasoma Injili ya Marko sura ile ya 8 aya ya 27 hata aya ile ya 30. Ninasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie neno hili la uzima tunalolisoma, livuvie nguvu, liwekee uweza, ili tunapolitamka mbele ya watu katika ulimwengu likalete mwamko, likalete kufunguliwa kwa watu waliofungwa na likawasaidia watu katika na maeneo mbalimbali. Ongeza maarifa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika hali ya kawaida na kinywa cha kawaida cha kibinadamu tulivyosoma, Mungu achilia kwa kinywa chako na kwa namna isiyo ya kawaida, kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, mafunuo kupitia somo hili ndani ya watu wanaofuatilia. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Ndiyo ndugu yangu, andiko tunalolisoma ni kutoka Injili ya Marko sura ile ya 8 aya hiyo ya 27 mpaka aya ya 30. Yesu anawauliza wanafunzi wake kwamba watu uninena mimi kuwa ni nani? Watu uninena mimi kuwa ni nani? Na wanafunzi wanapata nafasi ya kumjibu, wanamwambia Yohana Mbatizaji, na wengine wanasema Eliya, wengine wanasema mmojawapo wa manabii. Sasa kitu kizuri hapa, Yesu anawauliza hawa anayozungumza nao, na ninyi mnasema mimi ni nani? Mara nyingi sana watu wanaokuletea habari, wakati mwingine wao ndio walikuwa chanzo cha hiyo habari. Unawezekana wanakusema kule vibaya au wanakusema vizuri, lakini wao inawezekana ni chanzo cha hiyo habari. Inawezekana hii kwamba wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Eliya, wengine wanasema mmojawapo wa manabii. Inawezekana walikuwa wanaulizwa wakawa wanajibu, yule ni Eliya bwana, yule ni mmojawapo wa manabii, yule ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yesu anataka kujua kama hayo ni majibu ya watu, basi nyinyi mnasemaje? Na ni vizuri sana watu wanaokuletea taarifa yoyote uwaulize na wao wanasemaje juu ya hiyo taarifa ambayo wanakuletea. Maanake inawezekana taarifa ikawa mbaya au nzuri, lakini wao wanasemaje juu ya hiyo taarifa waliokuletea. Sikiza nikwambie kwa makini kabisa, watu ni wa muhimu sana kuzingatia wanachokisema juu yako, ni muhimu sana. Wako watu wanaitwa wachawi kweli kabisa, wakatengwa na jamii, familia zao zikawakimbia kwa sababu wameitwa wachawi. Mtu tu hana Roho Mtakatifu, hana Mungu, hana chochote, lakini akamwita mwenzie mchawi, akaenda kwa mama mdogo akasema yule ni mchawi, akaenda kwa jirani yake akasema yule ni mchawi, akaenda huku na kule, akapita anasambaza ubaya kuhusu yule ndugu, anasema huyu ni mchawi, mpaka jamii ikakubali. Matokeo yake yule mtu akatengwa, wakati hajui tunguli, hajui hirizi, hajui vibuyu, hajui mizimu, hajui majini, hajui mashetani, na yeye anamtegemea Mungu ili kuishi. Lakini watu wamesema yeye ni mchawi, watu wakaamini yeye ni mchawi. Watu wanasema mimi ni nani? Yesu alitaka kujua taarifa kutoka kwa watu. Najua Wakristo wengi wanapenda kupata taarifa kutoka kwa Mungu, wengi wanapenda kupata taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu, na wengi wanapenda kupata taarifa kutoka kwa wachungaji wao, manabii wao na mitume wao. Lakini ninapenda wewe ujizoeze kupata pia taarifa za watu kukuhusu. Yesu Ametaka taarifa kwa wanafunzi wake, na kutaka tu taarifa za watu wengine, ametaka taarifa kwa wanafunzi wake za watu wengine, lakini pia na za kwao, na wao pia wanasemaje hawa wanafunzi wake, na wao wanasemaje? Yesu anataka kujua, na ninyi je, mnasemaje? Hao watu wanasema hivyo, sawa, na ninyi mnasema kitu gani kunihusu? Yesu ametamani kujua katika hayo, na leo ninatamani sana wewe uliyepata nafasi ya kusikiliza, kweli jua watu wanakusemaje. Wakati mwingine Yesu alitaka kujua hivyo ili ajirekebishe, apate kuwa mzuri na bora kuliko alivyokuwa mwanzo. Na wakati mwingine wewe pia unahitaji kujua watu wanakufahamu vipi. Kuna mtu alikuwa anaunguliwa moto siku moja, watu hawakwenda kumsaidia kuzima ule moto, na alikuwa amelala ndani, watu hawakumwamsha. Kwa nini? Wakasema afadhali, kwa sababu mtaa mzima walikuwa wamemzushia yule bwana kwamba ni jambazi. Kwa hiyo alikufa akapoteza maisha wakimuita jambazi. Baadaye wakaja wakagundua kwamba kumbe yule ndugu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mchungaji, lakini kanisa lake lilikuwa mbali na huo mtaa. Watu wanasema wewe ni nani? Lazima uzingatie hata hilo pia. Usizingatie tu mambo kutoka kwa Mungu peke yake, zingatia pia mambo kutoka kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanasema na sauti yao inasikiwa. Kuwa mwangalifu sana, kwa sababu assumption na uzushi upo, lakini pia wakati mwingine wanaweza kukusema karibia na kweli, jirekebishe ili uweze kuweka mambo yako vizuri. Je, watu wanasema wewe ni nani? Yesu alitaka kujua hiyo kutoka kwa wanafunzi wake, lakini kitu kizuri zaidi ni kule kutaka kujua kwamba na ninyi pia mnasema mimi ni nani. Na jioni ya leo ninatamani kila uliyepata nafasi ya kujua kile ambacho nimekisema, kile ambacho nimekizungumza, nimekifundisha, kwamba ujue, ufahamu kile ambacho watu wengine wanakifanya kwenye maisha yako, watu wengine wanakisema kwenye maisha yako, kina umuhimu kikijua, ili uweze kukisafisha, kukiondoa, kuki wipe away. Watu wanasemaje kukuhusu? Na je, unaonaje wanachokisema kinatokana na wewe au sivyo ulivyo? Na kama sivyo ulivyo, basi unamuomba Mungu nini? Upate item ya kuomba mbele za Baba wa mbinguni, ujue kitu gani ufanye, kwa sababu watu ndio wanasema hivyo, wanaendelea. Na wewe vipi? Unaendelea kujificha ndani? Unakimbia mji? Utakimbia miji mingapi? Hawa watu utakutana nao mwisho hapa au kuna sehemu nyingine tena utakutana nao? Kuwa mwangalifu na maamuzi unayochukua baada ya kujua watu wanasema nini kukuhusu. Mimi ninakuombea kwa Mungu ili watu wakuseme vizuri, lakini nakuombea wewe ambaye unasemwa vibaya, basi angalau mambo yako yabadilike, wakuseme vizuri. Sasa ile ubaya wao wanaokusema usipate nguvu kwenye nafsi na mioyo ya watu, badala yake Mungu apate nguvu kwenye nafsi na mioyo ya watu na kuwashawishi, kuwaambia kwamba sivyo alivyo mtoto wangu, sivyo alivyo mtoto wangu. Basi nikusii sasa, tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mfuatiliaji huyu wa hii channel ya Mwakalasya Online TV. Bwana Yesu, ninamwombea kwa sababu ninajua kabisa wakati mwingine watu wanavyomsema sivyo alivyo. Basi umsaidie Yesu, umsaidie mtoto wako huyu mfalme amani, ili asipatwe na mabaya, asipatwe na mabaya kutokana na maneno ya midomoni mwa watu. Maneno yamekuwa sumu, maneno yamekuwa ubaya kabisa, maneno yamekuwa shida katika maisha ya watu. Lakini Mungu, ninakuomba, kutengwa na kutengwa na jamii kwa sababu ya maneno, asitengwe tena katika jina la Yesu. Na wale waliokuwa wanamnunia wamsalimie, waanze kumsalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliomwita kwa majina mabaya, basi jina lake likahuishwe na wewe Bwana, likawe zuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuombea wewe unayetufuatilia katika wakati huu na saa hii, popote pale ulipo duniani, na kuombea kama uko Senegal, kama uko Kenya, kama uko sehemu yoyote, Rwanda, Burundi, Msumbiji, kama uko hapa Tanzania, mahali popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watu wanavyokusema wakuseme vizuri, na kama wamesha kusema mabaya, navunja nguvu ya ule ubaya kwenye mioyo ya watu katika jina la Yesu, wakajikute wanakusalimia kwa upya na kutengeneza kwa upya mambo ya maisha yako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtoto wa Mungu, na zaidi sana nikusii Kama ulikuwa bado huja subscribe hii YouTube channel yetu, basi nakuomba usubscribe, na pale panatokea nafikiri alama ya kengele, sina hakika sana, unaweza ukabonyeza ile alama ya kengele ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi sana. Ninakusii sana, unaweza kucomment, kulike na kupata mambo mengine zaidi sana. Kama unataka kushauri zaidi, namba yangu ya simu ni 0684 107 201. Jina langu ni Mwinjilisti Frenki James Mwakalasia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.